Akizungumza katika maombi hayo, Nabii Isaya Lesnet wa kanisa hilo la Anglican Miyomboni hapa Kiteto anasema wakati huu ni muhimu sana kuombea viongozi wanahitaji madaraka ili wawe na hofu ya Mungu, wasiweze kuliingiza taifa matatani.
Kwamba tuiombee viongozi wetu. Tunapoiombea viongozi wetu, viongozi wetu wakisimama nayo taifa inasimama. Maana nani anayeongoza taifa hilo? Si ni kiongozi? Sasa kama ni wao ndio wanaongoza, tunaweza kusema nani kafanya yumbe leo wakaanza kuimba. Tanzania hatujawahi kuzungumzwa kwa maneno mabaya, hatujawahi kuzungumzwa kwenye mitandao kwa maneno mabaya, lakini kwa kipindi hiki tunaanza kupokea mataarifa ya mambo mengi.
Kwa upande wake, mtumishi Christopher Samuel wa kanisa hilo anasema tatizo lilopo hapa nchini ni baadhi ya viongozi wa dini kuwa sehemu ya wanasiasa, hali inayowachanganya wananchi.
Nchi yetu itaenda pabaya. Lakini tukiwaombea viongozi wetu wakakaa sawa, hata wale walioshindwa wakajumuika na hawa walio tuongoza, wote inabidi tujumuike nao, tusiwe na fitina. Na wale nao wanaosimamia haki watoe haki kwenye uchaguzi kwa pande zote.
Na baadhi ya waumini wa kanisa hilo wakizungumzia umuhimu wa amani hapa wanasema.
Taifa sio baya, baya ni watu wanaokaa kwenye taifa. Watu wanapofika mahali wanauacha mpango wa Mungu, wanaliacha kusudi la Mungu, Mungu anakasirika na kuachilia milango ya maadui, milango ya shetani kulipiga taifa.
Sisi tunawaombea watu ili waweze kuliongoza taifa la nchi yetu, pasiwepo na matatizo ya aina yoyote, hasa katika kipindi hiki kigumu cha uchaguzi.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.
Kwa ajili ya kufunguliwa maisha yako.